Ni Jumapili nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kama ndo mara yako ya kwanza unafika katika chaneli hii, ni kukumbushe basi kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata zile taarifa pamoja na makala mbalimbali ambazo tunazipakia kupitia video zetu kila siku hapa. Pia usisahau kuacha maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila itwapo leo. Tunakumbuka kabisa siku ya jana timu ya Simba kutoka nchini Tanzania iliweza kukubali kipigo cha goli 3-0 kutoka kwa Raja Casablanca ya nchini Morocco katika dimba la Benjamin Mkapa, jambo ambalo kwa muda mrefu hatujawahi kulishuhudia, jambo ambalo limezua taharuki kubwa kwa mashabiki, uongozi pamoja na wanachama wa timu ya Simba, wengi wakidai nini kimeikumba timu yao, watu wa kubeti mikeka ikachanika. Lakini tukiachilia hilo, mchambuzi wa michezo nguli kutoka WCA kituo cha Wasafi Media George Ambangile ametolea ufafanuzi na kutupa sababu kubwa za mchezo wa kwa nini timu ya Simba siku ya jana iliweza kupoteza kwa kukubali kipigo cha goli 3-0 kutoka kwa wababe hao kutoka ligi ya Botola Pro ya nchini Morocco. Alichokizungumza George Ambangile, kwanza ameanzia kwenye tactics ambazo Simba walishindwa kuzitumia. Amezungumzia kwenye upande wa uwekezaji wa michezo, yani ikimaanisha viungo na mambo mengine mengi. Nikianza moja kwa moja, amesema mpira wa miguu ni mchezo wa maboksi yote mawili, yaani utafanya kuzuia katika boksi lako na nini utafanya kufunga katika boksi la timu pinzani. Raja Casablanca wameonyesha nini maana yake na katika ufanisi wa hali ya juu sana. Simba walikuwa wanatoka nyuma vizuri, wana build up watu watatu nyuma, Inonga, Sawadogo, Onyango, Kapombe na Zimbwe pembeni zaidi ya uwanja, kuwaruhusu Chama na Ntibanzonkiza kuingia ndani. Wanafika mpaka juu ya uwanja. Shida ilikuwa ni maamuzi sahihi katika nyakati sahihi, pasi za mwisho, movement sahihi, ufanisi katika umaliziaji wa nafasi. Raja walikuwa wanajua kwa usahihi nini wanataka, wanazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji kwenye shepu ya 4-5-1 ambayo iliwapa nafasi katika kuzuia vertically na pembeni kwenye wings, wakipora mpira wapo direct sana kwa kutumia watu watatu mbele, Haba, Hati na Bozok. Note that Kapombe anaweza kutoka nje ya uwanja huku akisema nimewacha kiwango kizuri uwanjani, defending na attack. Jambo la pili alizungumza Ambangile, muda ambao Raja wakiamua kuongeza mashambulizi ni spidi ya mashambulizi. Tatu, yule shilingi wa sita wa Raja Casablanca Alhu anajua kuubonda haswa. Sasa yule ndio namba 6 kama unataka umoja. Nne, ukitaka kupata mchezaji mwenye kasi, ufundi na ubunifu ni winga wa Raja Casablanca Bozok. Tano, kati ya magoli matatu ya Raja Casablanca mawili yamefungwa kwa ustadi wa hali ya juu sana. Sita, Simba SC wanahitaji nguvu zote kumfunga Vipers ugenini na nyumbani. Full time Simba 0 Raja Casablanca 3. Nimekuletea uchambuzi wa nguli huyu wa michezo nchini Tanzania na fundi wa boli haswa George Ambangile ambaye ni mchambuzi wa michezo kutoka pale kituo cha Wasafi Media Group, na kila siku tumekuwa tukimzoea kumsikiliza katika vipindi mbalimbali ikiwemo Sport Arena pamoja na Sport Court. Wewe unadhani Simba ilikwama wapi? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kumbuka kukaa hapa tuzidi kupeana taarifa, tetesi pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunaziweka hapa.